Amekuumba wewe ni Mungu halisi, ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana uwezo wa kufufua wafu, ana uwezo wa kurekebisha mambo yaliyokuwa yamekufa yakarejea tena. Maana yake yeye ni Mungu wa uamsho, ni Mungu wa urejesho. Sasa kwenye mstari wa 12 nikasema wote waliompokea aliwapa uweza kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapokuwa amewapa uweza kuwa watoto wa Mungu, baada ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu, baada ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni nini kinachoendelea? Je, inatosha tu kuitwa mwana? Baada ya hapo ni nini kinachoendelea cha zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokufanya kuwa mtoto wa Mungu, maana yake katika ulimwengu wa roho anakuasili, anakuadopti, unabadilishwa kutoka kuwa mtoto wa Mwashiuya, kutoka kuwa mtoto wa huyo baba yako aliyekuzaa, anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Maana yake vinasaba vyako katika ulimwengu wa roho vinabadilishwa. DNA zako katika ulimwengu wa roho zinabadilishwa, zinakuwa DNA za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu? Ni wale waliaminio jina lake na kulitii jina lake. Ikiwa ni yeye aliwaumba wote, maana yake kama aliwaumba wote, wote walioumbwa na yeye ni watoto wake. Wote walioumbwa, as long as wana pumzi ya uhai, wana uwezo wa kuishi. Zile sifa saba za mwanadamu zikawa zipo ndani yao tayari, wamefanywa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Lakini tunakuja kuona mtego na kauli ambayo inakuwa tata sana, ambayo hii inatega, inabagua kwamba kuna watakaomwamini na kuna ambao hawatamwamini, ingawa kuwa wote aliwaumba yeye. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Bwana asifiwe sana. Mwenye hekima na ufahamu apaswa kufahamu. Haleluya. Mungu alimuumba mwanadamu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema akasema, na tumfanye mtu,
Kwa sababu umeumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Baada ya hapo tayari una DNA za kimungu tangu ulipoumbwa, tangu mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Huyu mwakilishi ataitwa mwanadamu, atasema mimi nikatawala mbinguni, alafu huyu mwanadamu ataniwakilisha duniani. Akakuumba kwa sura na kwa mfano wake, ili wewe mwakilishe Mungu ukiwa duniani. Ukimwakilisha Mungu ukiwa duniani, unatawala, unamwakilisha Mungu ukiwa duniani, unamiliki, unamwakilisha Mungu ukiwa duniani.
Baada ya hapo alikuwepo jamaa mmoja ambaye huyu jamaa alikuwa na jina zuri sana, Oria Makasa Makata. Alikuwa na jina zuri sana, jina lililojaa utukufu, jina lililojaa heshima. Alikuwa anaitwa Lucifer. Akiwepo kule mbinguni alipewa kitengo cha sifa. Biblia
Biblia inamtamka katika Ezekieli kama ya kwamba alikuwa ni nyota ya asubuhi, ya kwamba alikuwa anatembea kama nyota ya alfajiri, anatembea akitembea, mwili wake unatema sifa, unatema nyimbo nzuri, unaimba, alafu zile nyimbo zinageuka kuwa manukato na sifa mbele za Baba. Mungu anafurahishwa nazo. Lakini huyu bwana akaingiwa na jeuri, akaingiwa na kiburi, akatamani kuabudiwa yeye. Biblia inasema Mungu alipoona hivyo akamtupa duniani, akapokonywa ile mamlaka. Alipotupwa duniani, Mungu akawa amempa mamlaka mwanadamu. Sasa shetani alichoamua kukifanya ni kuitafuta mamlaka ya mwanadamu. Na hapo ndipo tunapata chanzo cha kwa nini Yesu kama Mungu ashuke duniani, kama tulivyosoma kwenye Wafilipi ya kwamba alikuwepo katika utukufu wa Mungu, lakini akaona kuwa kama Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaamua kuacha utukufu, akaamua kuacha enzi, akaamua kuacha mamlaka huyu mwanaume Yesu. Juzi tukaangalia jana habari za msalaba. Kwa nini akaja kubeba msalaba kama Mungu akapata mateso? Na kwa nini kama Mungu lazima afe? Biblia inaniambia ya kwamba baada ya yule mwanadamu kuwekwa, huyu shetani
Akasema huyu mwanadamu amepewa mamlaka, ili ninyang'anye hii mamlaka ni lazima nichafue DNA. Haleluya! Hapo ulipo mwili wako umeumbwa na kitu kinachoitwa genes. Genes. Hizo genes zinaitwa DNA, deoxyribose sugar. Sasa hizo DNA zimeungamana 26 kutoka kwa mama, 26 kutoka kwa baba. Na hizo genes zimeshikilia kwenye kitu kimoja kinachoitwa chromosomes. Sasa shetani anachokifanya akasema huyu lazima nimchafue kwenye ule uhusiano wa kimungu. Maana yake ile mbegu iliyoko ndani yako ilikuwa sio mbegu ya kawaida. Na katika ile Yohana kuna mstari tukasoma, anasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu, kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa nini si kwa mapenzi ya mwili? Kwa sababu shetani akaona ni heri achafue ile mbegu aliyoiweka Mungu ndani ya mwanadamu, akaichafua kwa kuingiza dhambi duniani. Sikiliza, Biblia is very clear. Biblia ipo clear. Anaposema mwanamke akamdanganya mwanamke, akalichukua tunda akala. Tunda ni tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio huni wengine wanasema sijui zinaa. Tunda ni tunda. Hakuna mahali Biblia imeficha. Kama walizini wangesema walizini wakavuliana nguo wakaunganisha vikojoleo vyao, lakini wanasema wakala tunda. Baada ya kula tunda, siri iliyoko, alianza kula mwanamke. Baada ya kula mwanamke hakujiona kama yuko uchi, lakini akaenda kula mwanaume,
ndipo alipojiona kwamba yuko uchi.
Baada ya ile jambo, Biblia inasema alipojiona yuko uchi akagundua, ha, kumbe niko hivi. Tayari ile mbegu imechafuliwa, kitu tofauti kimeingia, ile mbegu ya kiungu imeitoka. Sasa kwa sababu kimeingia kitu tofauti ndani yake, akagundua kwamba hiki kitu kilichoko ndani yangu sio cha kimungu. Akaamua kwenda kujificha mahali. Alipojificha mahali, kama desturi ya Mungu ilivyo, akashuka kwenda kuwasiliana na watoto wake.
Alafu sikiliza, Mungu alipata taarifa ya kwamba kuna kitu kigeni kimeingia ndani ya mwili wa mwanadamu.
Akarudi. Tayari shetani amedistort ile picha halisi ya Mungu. Haleluya.
Tayari shetani ameharibu picha halisi ya Mungu kwa mwanadamu kwa kuingiza kitu kinachoitwa dhambi. Kwa kuingiza kitu kinachoitwa dhambi.
Akaingiza dhambi katika maisha yako uliyekuwa umeumbwa na Mungu kwa mfano na kwa sura yake, ili umwakilishe duniani katika utakatifu. Akakupa sheria ya nini ufanye. Oh. Lakini shetani alivyo mjanja, akaingiza DNA yake, akaingiza mbegu yake ndani. Sasa hapo baada ya yule mwanadamu kula lile tunda, kutenda dhambi, Biblia inasema akafukuzwa ndani ya bustani ya Eden,
Akatupwa nje.
Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa ufunuo.
Alipofukuzwa ndani ya bustani ya Eden, kumbuka ndani ya bustani ya Eden kulikuwa na baraka zote, kulikuwa na vyakula vya bure, kulikuwa na maisha yasiyokuwa na magonjwa, kulikuwa na maisha yasiyokuwa na kifo, kulikuwa na usalama. Wanyama walikuwa wanaishi na wanadamu, hakuna kilichotokea. Wanawake na wanaume walikuwa wanaishi humo ndani, hakuna kilichotokea. Lakini baada ya ile dhambi kuingia, wakatolewa nje na bustani ya Edeni, wakapelekwa, kwa maana nyingine, wakatolewa nje ya uso wa Bwana, wakawekwa nje ya uso wa Bwana. Huko nje huko ndiko kukaanza vilio, ndiko magonjwa yalikotokea, ndiko damu ya kwanza inamwagika, ndiko ndugu na ndugu wanaanza kusalitiana, kuuana. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ametoka nje na uwepo wa Bwana, ameenda mbali na bustani ya Edeni ambako Mungu alimuumba, ambako Mungu alimuweka, akasema utaishi humo, utafuata sheria hizi. Huyu akaamua kuziacha zile sheria, akaamua kuyaacha yale maagano, akaenda mbali na uso wa Mungu.
Lakini Mungu alichokifanya alikuwa ni mwenye rehema. Alipowatoa nje, akaweka makerubi wenye upanga wakao moto wakilinda ile bustani. Alikuwa na maana. Lakini katika kisa hicho hicho tunakutana na mtu aliyeharibika kabisa,
asiye na toba mbele za Mungu. Pamoja na kwamba wamefukuzwa katika ile bustani ya Edeni, wamepelekwa nje, lakini kuna lijitu limoja, lijamaa limoja lenyewe likasema hata hapa ambapo pana hapa nje tulipowekwa, at least hapa nje hapa kuna bustani, basi tunaweza tukapata rehema za Mungu. Lenyewe likasema hata hizo rehema za Mungu sizitaki. Lenyewe likakimbilia nchi ya mbali, likaenda kwenye nchi ya Nodi huko. Hili lijamaa lilikuwa linaitwa Likaini, likaenda huko kwenye nchi ya Nodi, likasema hata huyu Mungu mwenyewe simtaki. Ndivyo sawa na leo kuna wanadamu pamoja na kwamba amemkosea Mungu, lakini wanasema hata hizo rehema zenyewe sizitaki. Akaenda katika nchi ya Nodi ambako uso wa Mungu haupo huko, uwepo wa Mungu haupo huko, na ndiko tunakopata wakina Mahalaleli wanazaliwa, wakina Metusela wanazaliwa, wakina Lameki wanazaliwa, walioanzisha mipari, ambao wameanzisha kuoa wake wawili wawili na watatu, wanazaliwa huko. Na Biblia inasema huko ndiko lilikotokea taifa la watu wasiomjua Mungu. Bwana akaanza kutafuta mchakato wa kuirejesha ile DNA. Sasa anaanza kutengeneza mchakato, akaanza kutengeneza mchakato, akatengeneza mchakato, akakitafuta kizazi kimoja cha mtoto mmoja wa Adamu aliyekuwa anaitwa Seti. Akasema kwako kutatokea ukombozi. Lakini kabla ya hapo wanyama wakawa wanachinjwa. Kwa Ajili ya kustiri ile dhambi, lakini haikuwezekana. Wanakondoo wakachinjwa, lakini haikuwezekana. Kupitia Seti kikazaliwa kizazi cha kumcha Bwana, akatolea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Nuhu, akazaa kizazi kinachomjua Bwana. Na hapo ndipo namna ikaanza kutafutwa, lakini bado mbinguni wakaona hapana.
Ndipo hapo tunapoona Yesu anazaliwa, mkombozi wa ulimwengu. Anaanza kutabiriwa kwa kina Isaya kwamba atazaliwa mkombozi atakayezichukua dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini akazaliwa Yesu? Na baada ya kuzaliwa Yesu akaitwa Adamu wa pili? Kwa sababu Adamu wa kwanza ile damu yake ilikuwa imeshachafuliwa, ni chafu. Kwa akatakiwa apatikane mwanadamu mwingine, maana dhambi zilikuwa zimeshashamiri, zimenuka tayari. Damu ya wanyama haiwezi kuzistiri tena, inahitajika damu ambayo itazitakasa ili mwanadamu arudi kwenye pure blood, arudi kwenye asili yake ile aliyoipoteza bustani ya Edeni. Ikatakiwa itafutwe damu, kwa sababu damu, ili damu iwe salama ni lazima damu itolewe. Kwa hiyo ili ile mbegu itakaswe ni lazima itolewe damu. Ndio maana damu za wanyama hazikuwa na thamani sawa. Ikabidi azaliwe mwanaume ambaye alizaliwa kama mwanadamu. Biblia inasema aliishi kule, lakini ikatakiwa aje uvae mwili, ayakubali kuvaa mwili wa kibinadamu kama wa kwangu ima, aende chooni kama ninavyoenda ima, achuchumae kwenye tundu la choo kama ninavyochuchumaa, aumwe na njaa kama ninavyoumwa na njaa, ateseke kama unavyoteseka, ili amwage damu yake isiyokuwa na mawaa, damu isiyokuwa na dhambi, damu ambayo itakutakasa, damu ambayo itakurudisha kwenye Edeni ya sasa. Si damu nyingine, ni ya huyu Yesu aliyezaliwa. Na ndio maana baada ya kuzaliwa kwake tu kunakuwa na changamoto. Alipozaliwa kuna watu walikufa. Alipozaliwa kuna mabadiliko yalitokea, maana aliyezaliwa si mtu wa kawaida. Unapomruhusu Yesu azaliwe ndani yako, kuna vitu vitakufa kuzaliwa kwa Yesu. Kuna unapomruhusu Yesu azaliwe ndani yako, kuna majira yatabadilika, kuna vitu vitabadilika, maisha yatabadilika kwa jina la Yesu.
Ambaye aliuchezea ubinti wake akatembea na wanaume mtaa mzima. Ndipo namuona kijana mmoja ambaye dunia ilikuwa kwake yeye na anasa ni pete, ni kama, sijui nizungumze, ni kama maji na samaki. Kifo cha Yesu kikamsafisha, kikamtakasa. Sasa nimeanzia huko, nataka niseme baada ya kule kumpokea Yesu nini kinatokea?
Lazima wanyanyaswe, ni lazima wateswe, lakini kifo cha Yesu, kifo cha msalaba, mateso ya Yesu, mateso ya msalaba yalikuja kutoa katika kila aina ya kifungo. Na ndio maana Isaya 53 mstari wa 3 unakizungumza kifo cha Yesu, kifo cha msalaba, ya kwamba kilibeba masikitiko yetu, mahangaiko yetu, mateso yetu, fadhaa zetu, magonjwa yetu, kuhangaika kwetu. Hiki kifo kilibeba yote. Alafu anasema na kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
Tazama kama mwanadamu, nimechoka. Nilikuwa nimechoka, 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 nimechakaa. Yesu akanichukua kama nilivyokuwa. Maana sasa nikawa sina, kwa hiyo ikabidi nianze kuwa mwizi sasa. Wakati wezi wengine wanakamatwa wanachoma moto, Mimi Mungu akawa ananisalimisha. Tunduma ilipokuwa imechafuka, wakati watu wanapigwa nondo wanauawa, Mungu akawa ananihifadhi. Kafika wakati akaniita, akanichukua nikiwa nimechoka, ni mchafu. Akanichukua Yesu katika mazingira ya ajabu. Nikaingia kanisani. Nilipoingia kanisani kwa mara ya kwanza, niliona maisha tofauti. Nilihisi vitu tofauti. Sijui kusoma, sijui kuandika. Nikakaa kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikiwa nimechoka, sina tumaini lolote. Tumaini pekee nililonalo ni la Yesu kwa wakati huo. Nikamwambia Mungu nikiwa kwenye kambi moja la vijana, nikasema kama utanisaidia nipate shule nisome, nitakutumikia siku zote. Nikiwa na miaka 21, mwaka 2015 ndipo nilipoenda kuanza darasa la 7. Muujiza wa kwanza Yesu alionifanyia ni kujua kusoma nikiwa darasa la 7. Darasa la kwanza hadi la sita sijawahi soma. Nikamaliza darasa la 7 nikijua labda wale ndugu zangu walionikataa watanikubali, watanipokea tena. Nikarudia kuomba msaada wa kunisomesha, wakasema hawawezi maana hawanijui. Ukafika mwaka 2016 wa kuingia kidato cha kwanza, nikawa sina pesa, lakini nikamwambia Yesu natamani nisome. Yesu akaniinulia watu. Kuna wakati nikawa naacha shule miezi miwili mitatu, naenda kufanya vibarua ili nilipe ada ya shule niweze kujikimu chakula. Muda huo nilikuwa na mdogo wangu aliyenifuata, naye akawa mwanafunzi, lakini yeye akakubaliwa na wale ndugu kwamba ndio mtoto wa baba, ila mimi hapana. Iliniumiza sana. Nikasoma hadi form 4 katika hali hiyo ya ugumu sana, lakini kidogo nikaanza kuiona nuru ya maisha. Maana Yesu alipoingia alianza kufanya badiliko. Nikamaliza kidato cha 4 nikafaulu kwenda kidato cha 5 na cha 6. Lakini baadaye nikakosa msaada, milango ikafunga. Nikazunguka kila shule, kila sehemu kuomba msaada, nikashindwa. Mungu akainua mtu akanisaidia, nikaenda kidato cha 5 na cha 6. Nikiwa nipo kidato cha 6, Mungu akasema na mimi. Maana kila nilipokuwa ninatembea nilikuwa najiona yatima. Kila nilipokuwa ninatembea nilikuwa najiona sina ndugu. Nikasema hata nikifa leo Inawezekana mwili wangu ukaliwa na mbwa au nikazikwa na manispaa. Lakini nikiwa kidato cha 5 Mungu akasema na mimi katika mawazo haya, akasema, Ima, nitakufanya kuwa mtu wa kuheshimika sana, hautakuwa hivyo. Sikuamini yale, sikuamini yale, sikuamini kabisa, sikuamini kabisa, sikuamini. Sikuamini Yesu aliponiambia kwamba atanifanya kuwa mtu mkuu wa kuheshimika. Sikuamini. Nilivyomaliza kidato cha 6, akasema nataka ukanitumikie sasa. Sikuamini kama na machokolao anaweza akawa wachungaji. Sikuamini. Niliamua kuachana na ile sauti, nikaja chuo hapa Morogoro. Sikiliza nikwambie, Mungu tunayemwabudu, tunayemtangaza kwenu, ni Mungu aliye hai na halisi, anayeweza kumbadilisha mtu kutoka chini chini sana, matopeni chini sana, akamketisha mahali pa wakuu. Yesu anaweza kufanya ambayo wewe unaona haiwezekaniki. Yesu anaweza kufanya. Kuna mambo siwezi kuyaongea, mnayaona. Ninyi wote hapa mmekaa mnamsikiliza aliyekuwa chokolaa majalalani, na bila kulisema hili usingejua. Ndio huyo chokolaa leo ana kitambi kama hiki cha kwangu, amevaa suti, anavaa suti kali. Ndio huyo leo anaitwa mchungaji. Ndio huyo leo ana watu wanaomuita baba. Lakini usisahau historia yake ilivyokuwa huko. Sikuwa na baba, sikuwa na mama hadi leo. Leo hata ukiniuliza mama yako anaitwa nani, siwezi nikakwambia. Hata ukiniambia mama yako anafananaje, siwezi nikakwambia. Hata leo ukiniambia ya kwamba baba yako yukoje yukoje, siwezi nikakumbuka. Lakini nimesoma vidato. Sikiliza nikwambie, hatumwabudu Mungu kwa sababu ya hisia. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tulikuta watu wanamwabudu. Umbali wote huo hadi tulipofika ni yeye katufikisha kwa pendo lake. Anaposema sisi tuliokuwa sio taifa hapo kwanza, lakini sasa ni taifa, ana maana moja ya watu ambao hawakuwa taifa ni mimi. Ni mimi hapa mnayeniona mbele yenu. Hata kama maneno yetu yanaweza yasiwafanye mkamwamini Yesu, basi aminini kile alichokifanya kwetu. Kama unaweza usiamini kwamba Yesu anabadilisha maisha ya watu, basi angalieni hata kwangu mimi. Siku moja nikawa nimekaa nawaza, nikawa nimekaa sehemu nawaza, nikajikuta nalia machozi sana. Sikiliza nikwambie we mama unayemkataa Yesu, Nawe baba unayenisikiliza leo, si upo hai, una kiburi cha uzima. Nakwambia ukifa watoto wako watateseka. Mama yangu ninajua alitamani anilee, lakini hakuweza. Na nina hakika hakuokoka kama wewe. Nina hakika huko alikoenda alikuwa anajua mtoto wake anaishije? Hakujua. Hakujua kama ninashinda majalalani na kula tishu. Hakujua. Hakujua. Baba yangu nina hakika alitamani anilee vizuri, lakini hakuweza. Mapema aliondoka. Aliondoka mapema. Aliondoka mapema sana duniani. Wewe utakufa. Pesa zako hazitakuwa msaada. Kitambi chako na mwili wako hautakuwa msaada. Ukifa, watoto wako watateseka kama hawana Yesu. Mimi niliteseka kwa sababu sikuwa na Yesu. Dunia ilinitesa kwa sababu sikuwa na Yesu. Ulimwengu ulinitesa kwa sababu sikuwa na Yesu. Ndugu walinikataa kwa sababu sikuwa na Yesu. Walinikataa. Nilikuwa sina uwezo wa kula chakula cha siku, lakini sasa nina uwezo wa kula chochote ninachokitaka kwa jina la Yesu. Nilikuwa sina uwezo wa kuvaa vizuri, lakini saizi nina uwezo wa kuvaa vizuri kuliko kawaida. Unasubiri nini? Eti unang'ang'ania dini ya mume wako. Mnabeba mimba tumbo miezi 9 tumboni. Sawa, wewe usijionee huruma, muonee huruma wewe mtoto wako. Inawezekana usinielewe, lakini waliopitia haya maisha niliyoishi mimi wananielewa. Ndio maana mimi nampenda Yesu kuliko chochote. Nipo tayari wakati wowote, saa yoyote kwa ajili ya Yesu, kwa sababu ninaujua umbali ambao Yesu amenitoa. Ninauelewa umbali ambao Yesu amenitoa. Sikuwa hivi mnavyoniona leo nilivyo. Hivi mnavyoniona nilivyo ni matokeo ya Yesu niliyempokea ndani. Ujasiri wote mnaouona huu ni matokeo ya Yesu. Right, kama angelikuwa anarudisha season ya maisha ya nyuma, zile episode, ungelia, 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 ungelia wewe. Inawezekana umepitia magumu kama ya kwangu, lakini hayawezi kufanana.
Ninakuhitaji usimame mahali ulipo. Ninakuhitaji usimame. Wamama kule nyuma simameni. Geni wote kama jinsi mlivyo. Hata ninyi hapa watumishi wa Mungu, Mungu anawapenda sana. Naombeni na ninyi msimame, mwache mnachokifanya kwa ajili ya Yesu.